Ideology.
To other stories making headlines, elders from the Borana community in Isiolo County have announced that one of the sons of the late Isiolo South Member of Parliament, Mohamed Tubi Bidu, who passed away 4 days ago while receiving treatment at a Nairobi hospital, will inherit the Isiolo South parliamentary seat in honor of their father. Vice Chairperson of the Borana Council of Elders, Mohamed Ali Mudale, said the decision was unanimously endorsed by all Borana clans. He noted that no other candidate from the community will be allowed to vie for the seat following a negotiated agreement reserving the position for the MP's immediate family. Several elders and residents welcomed the resolution, describing it as a gesture of respect for the late MP's legacy and a chance for his family to complete his term and finalize ongoing projects.
Kiongozi ambaye alikuwa amefanya kazi mzuri na hajamaliza term yake, Mwenyezi Mungu akamchukua. So tukafikiria, tukaona ya kwamba ile njia ambaye tutaweza kuendelea naye vizuri kusaidia yeye na jamii yake, watoto wake, tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba kama jamii ya Isiolo South na Isiolo North, tukasema ya kwamba tunapitisha mtoto wake ambaye atakuwa kiongozi wetu baada ya baba yake kuondoka, na atamaliza shughuli yote ile ambaye baba yake alikuwa ameweka nia.
Na sisi naye kama wazee yake tunasimama na yeye kwa hali yote. Na unajua katika Kenya kila mmoja yuko na mandate ama uhuru wa kusema kwa sababu democracy, lakini sisi kama jamii ya Borana, desturi yetu, mtu akifia na mtu iko na uwezo kiasi na ametufanyia kazi kiwango hii, tumeona kijana yake tuweke amalize ile pengo baba yake alimaliza, akiwa tuko pamoja.
Na dalili ilikuwa inaonyesha wakati ya mazishi yake, kama anataka kura ya watu wa Isiolo, tafadhali asisahau watoto marehemu, awapatie kazi, kwa sababu hawana mama, hawana baba, ni mayatima.
Well, from matters negotiated democracy to matters